Hello, karibuni tena kwenye channel yangu. Mambo vipi? Muko fiti? Mimi ni Dr. Fatma Salim. Leo nitazungumza kuhusu Xray, upigaji wa Xray, na tutawaonyesha mashini zake namna zinavyotumika ili mupate ufahamu bora wa kuhusu Xray pindi mtu anapotumwa ama anapoombwa na daktari alete ende akafanye Xray, basi awe ana ufahamu bora ni nini kinamgoja huko, manake wengi inakuwa wanaogopa. Katika wagonjwa wengi naona inakuwa kuna uzito fulani hivi wa mtu akiambiwa ende akafanye Xray ama akafanye CT scan ama MRI, anakuwa na uoga fulani hivi. Sana sana inakuwa wengi wanaogopea ile mianzi, radiation. Nasikia mtu anasema mimi siwezi kwenda kwa sababu ya ile mianzi, unajua itaniathiri kiafya na nini na nini. Anyways, leo niko hapa kufahamisha Xray kuwa haina mianzi mikali vile, yani kupigwa Xray hakuna madhara mingi, yani madhara makubwa yani kuliko hizi mashini nyingine kama CT scan na kama CT scan. Hizi Xray sana sana zinapigwa ili kuonyesha mifupa, zinapiga nyama kama vile yani viungo kama mapafu, zinaonyesha mapafu kama yana shida, basi zinatuonyesha na shida gani. Mfupa kama umevunjika, zinatuonyesha mfupa umevunjika vipi na wapi. Lakini kulinganishwa na mashini zile nyingine zinazopiga picha kama vile CT scan, hii inakuwa kiasi, inakuwa haitupi information ama haitupi habari kamili kuhusu lile tatizo. Manake hii mianzi yake iko chini na haina uwezo huo mkubwa wa kuonesha kila kitu. Lakini kama CT scan inakuwa na uwezo mkubwa kabisa, manake inatuonesha kiungo vile ambavyo kilivyo mpaka ukaelewa ni shida gani ambayo iliyoko pale na namna ya kuitatua hiyo shida. Isipokuwa CT scan inakuwa na mianzi mingi sana. Kwa mfano CT scan moja, picha moja ya CT scan, yani upigaji mmoja wa CT scan unakumulika, yani unakufanya unamulikwa na mianzi kama ya vile utakavyokuwa umefanya umepigwa Xray mara 100 ama mara kutoka 100 mpaka 800, inategemea na ni Xray ya wapi. Sijui kama mnanifahamu vile. Yani Xray CT scan moja kwenda kuenezwa kwenye CT scan moja inakuwa ni kama umeenezwa kwenye Xray 100. Yaani ufanye Xray 100 ndio zitafikia ile CT scan, mianzi ya ile CT scan moja, ama Xray 800 ndio zitaweza kufikia yani mianzi ya ile CT scan moja utakaofanya. Kwa hivyo CT scan inakuwa na mianzi mingi sana kuliko hii Xray. Hii Xray inachukuliwa mtoto, yani sijui kama tutasema lugha hiyo. Yani ni mtoto sana kwa CT scan. Lakini CT scan ina umuhimu mkubwa sana, lakini leo tuko hapa kuzungumzia Xray. CT scan tutazungumza kwenye kipindi kinachokuja. Anyways, niko hapa na mwenzangu Mr. Mbogori ambaye yeye atatuonyesha ni nini haswa kinafanyika kule ndani kwa Xray, kwenye mashine ya Xray inakuwaje kwaje yani. Atazungumza kwa lugha ya Kimombo, lakini nikufahamishe tu anatuonyesha ile mashine vile ilivyo na ni nini kinatokea kule. Anatuonyesha, anatueleza umuhimu wa kufanyiwa yani wa Xray, na wale wanaopiga Xray huwa wanajikinga vipi na ile mianzi isiwafikie na kadhalika. Asante sana, tafadhali ipatie hii video like ama thumbs up, na vile vile kama hauja subscribe naomba usubscribe ili mtupe support ya kuendelea kufanya hizi video tena na tena. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Tafadhali tumwangalie anaitwa nani, Mr. Mbogori wetu akituonyesha kuhusu chumba cha Xray vile kilivyo na zile mashini na namna zinavyotumika. Asante.
I'm a radiographer.
I work in Xray machines. This one is a general Xray unit, and this is general Xray unit, but you have to turn it to a DR system. With this plate, you can take all the examinations you need, and then this plate will be sending directly to the computer, so that from positioning here, from doing the exposure, then you can go inside here. You find that everything has come to this unit here. Yeah? And you take the exposures, you take your picture like this one we did for a small kid for the knees with the same machine, and then immediately you take there, you don't have to carry the cassette, or you don't have to, the picture comes directly to the computer, and then you can do your manipulations there. That is the contrast. I am putting the tags like the left, the right, or any information you want to write, you can put it on with the computer there. And the exposures are done. Come. Once you position the patient here, let's say you are taking a hand, you have to use this one, then position their hand on this plate, then come. You come and, hey, sorry. This is a control room. This one, you have to set all your KVs, MAS, time. So if it's for their hand, like this one was for the hand, then you put, you set your KV, I mean your parameters there. After setting your parameters, then you just prepare and then you shoot. And then that plate will take the picture to the X-ray to the computer, and then you are done with that.
So this one looks like a small room. Why should somebody be in this small room?
Yeah? With this one.
This one. Yeah, it looks more like a small room.
This one is good. You come here, look at this. This one is not only in a room. This is for protection because of radiation.
Okay.
You can see it has got this metal, red. This is red metal. This is wood and there's a red sheet covering that.
Yeah.
So once you are in here, you are protected from, because you are not wearing a gown.
Mm-hmm.
But if you are supposed to be in that room inside here, you're supposed to wear a red gown.
Yeah. Yeah. Yes.
So here, this is for protection for the radiographer. Yeah, so that you don't expose yourself.
To radio.
Because of there is a scatter radiation.
Okay.
Once you take the Xray, you have to have scatter radiation in the room. And even these doors, they are already insulated.
Oh.
It's so that they will protect the people outside there.
Okay. So that. Oh.
So no radiation will come out of this room.
Oh.
The walls themselves, they are made specifically for the Xray room. Very thick. And the radiation protection board, they have to come here, check the room, measure, do everything. They check every door, if there is anything leaking out from the wall or in any other area, so that you don't affect those people who are outside.
Yes. Okay.
Yeah.
So, which are the circumstances that one would need to do an Xray?
Yeah, circumstances, in case maybe you had an accident, even an own accident, you know that after healing, sometimes people, either you trip again and then you have a fracture, or maybe let's say you've been having chest problems for coughing, coughing, and you don't know what is happening.
Mm-hmm. Okay. Yes. Yeah.
So you need an Xray to check so that you know if it is pneumonia or whatever is affecting your chest. And that the chest Xray explains so much, either the infections of the lung or the size of the heart.
Okay. Okay. Okay.
Yeah?
Okay. So if someone wants to do a chest Xray, is there a specific machine that they're supposed to stand on or lie on, or is there a specific machine for chest Xray, or everyone is supposed to lie down on that bed?
Mm-hmm. No. No, the chest Xray is not supposed to lie. The best Xray, chest Xray, is when you are done erect, standing, yeah.
Okay. Standing, you mean?
And that's why you use that bucket over there.
Okay.
See that one?
Lying down here is for different examinations. The chest, always the recommended one is when you are standing here.
So people stand there.
Yeah?
Okay.
Yeah.
So hand and foot is on the bed, can be done on the bed.
Yeah. And foot, abdomen.
And the head, head, nose.
Eh? And you can do it here, you can do it there. Like SMV, for the sinuses, you do it up there.
Oh.
But yeah, specific examination like SMV.
Okay, so they stand for the nose and
When you want SMV, you want to see the sinuses.
okay.
Yeah. Like when you are wondering for sinusitis, paranasal sinuses, we do that SMV.
Yeah. Yes.
You don't, yeah, you don't do prone.
Standing. Okay.
I mean AP or TA, because they will be, but once you do a SMV, all the frontal sinuses will show there, and the mastoid together, everything.
Okay. Yeah.
The cells zote zinaonekana.
Thank you so much, Mr. Mbogori.
Yeah.
This is quite an informative lesson, educational. We hope our people, our community will be able to hear and they will learn something about it.
Thank you.
Thank you so much.
Welcome.